Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Katika maisha yetu ya kila siku ziko baadhi ya familia zilizotuzunguka ni mbaya, na ili leo uanze kujua kama familia yako ni mbaya au nzuri, basi sikiliza mambo yafuatayo au dalili zifuatazo. Nambari moja, unapoona familia yenu mara kwa mara mnaingia katika migogoro, labda baba ana mgogoro na mama, mama hazungumzi na jirani, au bibi amegombana na baba, yani familia moja watu huyu hazungumzi na huyu, huyu hazungumzi na huyu, migogoro ya mara kwa mara, basi tambua hiyo ni sifa moja au dalili moja ya kujua kwamba familia yako ni familia mbaya. Dalili ya pili, utakapoona familia linapotokezea tatizo, watu hawashirikiani pamoja katika familia ile, hadi wengine wanafika kwenda kuomba au kwenda kuchukua mikopo benki, na pengine wangeunganika watu katika familia wangelimaliza jambo lile, basi jua hiyo ni familia mbaya. Au familia hapo hapo katika wanasaidiana katika harusi tu, wanatoa michango mikubwa, lakini katika maradhi, shida, watu wanakuwa hawahusiki. Hiyo nayo ni dalili kuwa familia yako ni mbaya. Dalili ya tatu ya kuonyesha kwamba familia yako ni mbaya ni imani za kishirikina. Ukiona familia yako ikipata matatizo, watu wanakimbilia kwa waganga, au limepatiwa tatizo pengine la hospitali, watu wakawa wanaambizana, huyu karogwa, bibi mwanga, shangazi mchawi, au jambo dogo limetokezea, umeitisha waganga, basi jua hiyo ni dalili nyingine ya kuonesha kwamba familia yako ni mbaya. Nambari nne, ukitaka ujue dalili yako kama familia yako ni mbaya, tizama nasabu zenu zinavyojengwa. Ukiona watu wengi katika familia yako wanazaa katika utaratibu ule usio rasmi nje ya ndoa, inawezekana mmoja wawili wakatelea, lakini ikiwa familia nzima, huyu kapata mimba ujari, huyu kapata mimba ujane, au huyu kazaa watoto watano wa sita bila hata kuwa katika mfumo rasmi wa ndoa, nayo inaonekana kwamba hiyo ni dalili nyingine kuonesha kwamba familia yako ni mbaya. Nambari tano, katika upande wa taaluma, utakapoona familia yako katika familia nzima swala la elimu, labda elimu ya kiroho, hakuna watu wenye kufahamu elimu hiyo, watu wote hawatambui chochote kuhusu Mungu, au elimu ya duniani, watu wote hakuna hata mmoja wa kutokezea na kuweza kutatua changamoto za mtu mwingine katika familia, ikiwa za kiroho, ikiwa za kimaisha au za kitaalamu, basi tambua familia hiyo ni dalili nyingine kuonesha familia hiyo ni familia mbaya. Familia ya sita ambayo hiyo inaambatana na hiyo iliyopita, kuona watu wanakosa hofu ya Mungu katika familia yenu. Labda familia watu hawasaidiani, hakuna huruma, au wakati mwingine wao wamejengwa zaidi na mambo ya kidunia, pombe, wakati mwingine mastarehe ya ovyo, wakati mwingine manake hata muda watu kukaa kwenda kanisani, kwenda msikitini, kwenda kusoma Qur'ani, au wakati mwingine hata mtu mmoja at least watokezee wawili watatu, lakini watu hao wakikosekana katika familia, basi jua familia yako hiyo ni mbaya. Na mwisho ya saba kabisa, ukiona familia yako haina uhusiano mzuri na majirani, mara kwa mara mnagombana na majirani, au pengine kuwasema vibaya majirani, au wakati mwingine wanafamilia wenyewe kutoridhika na maisha yao na kuwaonea choyo majirani, au kuwakasirikia watu bila sababu maalum, au kutokezea ugomvi na jirani. Baada ya kuleta suluhu, familia nzima wanaenda pale wanagombana na kupigana ili kuweza kujitetea wao wenyewe, basi tambua kwamba familia hiyo yenu ni mbaya. Usiache sehemu ya pili kuona vipi utaijenga familia yako kuwa nzuri zaidi.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.